Sasa kabla sijawaamsha viongozi wengine, kwa niaba ya wahubiri wote nimkaribishe kwanza Dr. Sulle aje awasalimie Waislamu. Yeye amesema atoi mada, anakuja kuwasalimia Waislamu, lakini iko siku tutamwandalia muhadhara wake Sulle, nafikiri mnamjua, mzee wa nyuki, mzee wa sayansi ndani ya Qur'ani. Lakini leo amesema yeye anakuja kusalimia. Dr. Suleiman, karibu shekhe wangu. Waislamu wamekumisi, wamekukumbuka siku nyingi, hawajakuona vitu vyako Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu mliobahatika kuhudhuria katika kongamano hili kubwa na muhimu kabisa katika kuanza safari ya kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa jamii, mimi binafsi nimeomba nisiwe msemaji, na sababu kubwa ni mbili. Kiongozi alitaka niwe nitoe mada, lakini sababu mbili hizi ndio zimenifanya nimuombe nisiwe msemaji, badala yake niwe msikilizaji. Sababu ya kwanza, sikujipanga kuwa msemaji katika hili kongamano, kwa sababu wakati maandalizi yakiendelea, mimi na baadhi ya vijana wangu tulikuwa katika mikoa ya Mbeya, Morogoro, Manyara na Kilimanjaro, ambako tulikuwa tukiendelea na kazi ya dawa, na tumerudi jana juzi usiku. Kwa hiyo tumesafiri kwa miezi 6 tangu tarehe 23 mwezi wa 6 na tumerudi juzi, ambaye nadhani ilikuwa ni tarehe 26, 25 kama sikosei. Lakini jambo la pili, hapa nyuma kuna vifaa. Yupo ex-pastor pale, yuko kaka yangu Profesa Mazinge na wahadhiri wengine wengi ambao mimi hutamani kuwasikia ili kuendelea kujifunza, kwa sababu maisha ya mwanadamu katika kila hatua ni mabadiliko. Kwa hiyo mimi huwa natamani kusoma kupitia kwa hawa wahadhiri wenzangu, ima wale walionitangulia au wale waliokuja nyuma yangu. Naamini wana vitu vingi ambavyo mimi nitaendelea kujifunza na vitakuwa chachu ya kuendelea kufanya kazi ya dini katika maisha yangu yaliyobaki. Kutokana na sababu hizo mbili, nikasema nisiwe msemaji, kwa maana nisizungumze mada, kwa sababu nitautumia muda mrefu. Baada ya kusema haya, labda kuna jambo dogo tu niendelee kuwakumbusha wasikilizaji. Fikra iliyoanzishwa na wenzetu hawa juu ya swala zima la kuwa na mikutano ya dini ya Kiislamu ya hadharani inayofundisha elimu linganishi ni kitu cha msingi, ni kitu bora na ni kitu muhimu, kwa sababu bidhaa yoyote ili iweze kupata wateja lazima kuwe na kundi la marketing. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoufanya Uislamu kuwa ndio mfumo wa maisha na akawaleta mitume na manabii duniani ili Uislamu uweze kufahamika katika zama zote, tangu Mungu alipomleta Nabii Allahi Adam mpaka alipoletwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta kundi la watu wa marketing, yani watu wanaofanya kazi ya kupromoti bidhaa ya Uislamu.
Na katika hili Mungu ameleta mameneja, ma marketing manager 124,000 duniani, ambao ni mitume na manabii waliokuja duniani wakifundisha kalmati tauhidi ya la ilaha illa Allah. Sasa marketing ni kitu muhimu na ndio kitu kinaweza kufanya bidhaa ijulikane. Uislamu ubora wake utajulikana kwa watu kufundishwa ukweli juu ya Uislamu, sio kutukana, sio kubedha, sio kudharau wala kukejeli imani nyingine, lakini kueleza thamani na ubora wa dini ya Kiislamu, kueleza kwa nini mtu anapaswa kuwa Muislamu, anapata faida gani kuwa Muislamu. Naomba nitoe mfano mdogo tu ambao unaweza ukaonesha Uislamu ni dini ambayo ni ya amani na dini ambayo kwanza Muislamu anapaswa kusalenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 5 kwa siku. Mfano mdogo, leo ikitokea Waislamu tuna swali, Muislamu yoyote anapoingia katika ibada ya swala, iwe ya sunna au ya faradhi, yako matendo ambayo ni mapambo kuyafanya katika Uislamu, ni sunna kufanya katika Uislamu, lakini anaashiria ubora wa dini ya Kiislamu. Kwa mfano, Muislamu wakati wa swala anapaswa kufanya hiki kitendo ninachokionyesha hapa, Allahu Akbar. Yani Muislamu yoyote wakati wa kufunga swala lazima afanye Allahu Akbar. Ananyoosha mikono yake miwili huku akitamka maneno hayo, Allahu Akbar. Kimsingi mwanadamu yoyote anapotakiwa kusalenda mbele ya aliyemzidi maarifa, nguvu na uwezo, lazima anyooshe mikono. Mfano, umekamatwa na polisi, unashukiwa kuwa jambazi, unashukiwa kuwa una silaha, unashukiwa kuwa ni tatizo. Kitu cha kwanza askari atakwambia nyosha mikono juu. Yaani unyoshe mikono yako juu. Kunyosha mikono juu ni alama ya kusalenda mbele ya anayekumiliki. Uislamu unaamini kwamba mtu pekee anamiliki maisha, uhai, nguvu, mali, uwezo na kila kitu cha mwanadamu ni Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana muda wote lazima usalende kwake. Allahu Akbar. Hapana mwenye nguvu isipokuwa wewe. Sio hilo tu, hata ikitokea leo umekamatwa na majambazi, yani majambazi wamefika mahala wanataka kukuvamia, kitu cha kwanza atakwambia nyosha mikono juu. Utanyosha mikono juu kwa alama ya kusalenda. Sasa Uislamu unataka pekee wa kusalenda mbele yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Muislamu kuashiria kwamba yeye ni mmilikiwa wa yule aliyemuumba, anatakiwa kusalenda mara 5 kwa siku. Kwa kinyume na kusalenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni kibri, jeuri na kujifahari mbele ya aliyokuumba. Haya ni miongoni mwa mafundisho ambayo Uislamu unaonesha ni dini bora kwa kiasi gani, inaheshimu Mwenyezi Mungu kiasi gani, inaamini Mwenyezi Mungu kiasi gani, lakini pia tunaamini kuwepo chini ya utawala wa Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi nadhani fikra zinazofanywa na mashehe wahadhiri wenzangu hawa ni fikra muhimu sana, na mimi binafsi naziunga mkono kwa 100%. Mfano wa mdogo tu hai katika maeneo yote ambayo sisi tumepita, tumekutana na hiyo hali ya kufikisha ujumbe kwa kupitia elimu linganishi. Bado watu wanahitaji elimu hiyo sana, na bado watu wanahitaji kuufahamu Uislamu vizuri zaidi, ili watu wasije wakauzungumza, kuuelewa na kuudhania Uislamu kinyume na vile ulivyo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ni Dr. Sulle, Dr. Sulle, mtaalamu wa sayansi ndani ya Qur'an. Ndiye Mungu alimpa kipaji hicho. Sasa ukitaka usitake, ndio Mungu kampa. Ameshaeleza.